Kwenye mbangambanga za uchaguzi kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa kituo cha S News, kinadai kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC itamkabidhi kila mgombea atakayetimiza vigezo vya kutangazwa kuwa mgombea urais ulimi una mfupa wa chama cha siasa kitakachoshiriki uchaguzi mkuu 2025. Gari hii ni aina ya Land Cruiser GX VXR mpya ya mwaka 2025, 0 km. Unajua ni shingapi? 0 km. Sitaki kutaja bei, mnajua magari haya ya Land Cruiser yalivyokuwa na bei. Kwa hiyo nitaigugo, nitajua bei yake, nitakuja kuwawekea hapa. Lakini magari haya yatatolewa kwa wagombea urais pekee pamoja na dereva kwa ajili ya kumwezesha mgombea urais kusafiri na kufika popote pale anapopahitaji kufika kwa ajili ya kurahisisha shughuli zake za kufanya kampeni na kuomba kura kwa wananchi. Comments zaidi ya 5,000, naomba nikusomee baadhi. Kuna huyu anaitwa RD Profit anasema, kwani lazima muandike tume huru ya uchaguzi? Kwa nini msiseme tu tume ya uchaguzi tu? Mbona mnajieleza sana? Haya, huyu Jafeti anasema wakati mmesha wapruni wagombea wenye ushawishi, mmebaki wenyewe na mfumo na mifumo inaosomana na mnaosoma, sielewi hapa, lakini ndio hivyo. Huyu Charles anasema hii nchi kila kukicha drama zinaibuka mpya. Arnold Nyambila anasema hizo hela za kununulia magari wanatoa kwenye bajeti ipi? Ndo maana trilioni 103 hazina maelezo ya kutosha. Huyu Dino More anasema eti tume huru. Gabi Tishia Tricia anasema akili inakosekana taifa ikikosekana taifa huangamia. Lakini Raymond Mahenge anasema msiwazuie wagombea kwa vikwazo vidogo vidogo. Lakini Rafael Stefano Kalimba, tume huru inamiliki magari 0 km, wanaweka oda kiwandani, pesa akawapa nani ya kununua hayo magari? Huyu Bilangile anasema zingatia, unapewa na dereva. Kwa hiyo hizo ndio baadhi ya comments ambazo zimeshuka kwenye page ya S News. Lakini mjadala umekuwa ni mrefu sana kwa sababu kuna baadhi ya wagombea wakienda kuchukua fomu pale wanaambiwa kwamba wewe hauna vigezo au mchakato ulikuwa haujakidhi vigezo vya kupata hii ridhaa ya kugombea urais. Kwa hiyo wanamuingua, kwa inabidi wapeleke tena mgombea mwingine. So changamoto imekuwa ndio hiyo, nenda rudi nenda rudi, lakini all in all subiri tuone mchakato utakavyoenda, kwa sababu Agosti 28 kampeni rasmi zinaanza. Kwa hiyo tutakuwa tayari tushapata wagombea wa vyama vyote na tuone kampeni zinaendaje na hayo magari watapewa. So una maoni gani?